Jamvi TV na karibu katika Amka na Jamvi kutokea hapa hapa Jamvi TV, na anayekualika si mwingine ni mimi Zuleha Isa. Nikusihi tu endelea kuungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Na leo tuna magazeti kadha hapa katika meza yetu ya magazeti. Kuna Jamvi la Habari gazeti, kuna Tanzania Mwananchi, lakini pia Nipashe, Daily News pamoja na The Daily News. Kwa kwanza hapa katika Jamvi la Habari gazeti kuna habari hapa inasema Mbowe apagawa, ni juu ya nini? Pata nakala yako ukurasa wa 3 gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari hiyo utaipata kwa uzuri kabisa, lakini kuna habari nyingine hapa inasema Jafo atoa ufafanuzi kadhia ya mwendo kasi. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa kimichezo kuna habari hapa inasema ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania dhidi ya Kongo. Na Zahera amjibu Manara kuhusu AS Vita na AS Vita na Simba Sports Club. Lakini Stars kuanza mazoezi, Nyoni aitwa kuziba pengo la Vincent. Habari hiyo utaipata ukurasa 20 na ukurasa wa 20 tena hapa kuna habari nyingine inasema kwamba AS Vita watepeta kabla ya mchezo, waogopa kuzungumza. Hayo ni maneno tu, lakini pata nakala yako ili uweze kujua kwa undani kabisa. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari hapa inasema polisi wakubali kumbambika kesi. Ni nani huyo walimbambikia kesi? Ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe inaelezea kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa pili tena, Mbowe asononeka kuondoka Lowassa, amtaka aseme ukweli alikokwenda ili kusaidia chama tawala. Haya, kwa sababu kimichezo hapa inasema kwamba Simba ni do or die, inahitaji ushindi tu ili kutinga hatua ya robo fainali. Haya, dua zote leo ni kwa Simba dhidi ya AS Vita. Lakini nikikamata Mtanzania hapa, fikra ya kinifu, kuna habari inasema kwamba nimesikitika Lowassa kuondoka. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mbowe, amtaka azungumze ukweli, yeye Matiko waeleza mazito ya huko gerezani. Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa 3 hapa, mrithi wa Maalim Seif Kafu kujulikana leo kesho. Kumradhi, nimechanganya hapo, lakini atajulikana kesho. Na wakati kimichezo, gazeti hili la Mtanzania ni kwamba Simba Sports Club fainali inawahusu, itawahusu kama wakifanikiwa tu kutinga na kupata ushindi leo katika viwanja vya Taifa. Fanya hivyo kutoa buku zako tatu tu, yani 1000 1000 tatu kwenda kutazama mchezo huo kati ya Simba dhidi ya AS Vita. Na kamata gazeti la Mwananchi, kuna habari hapa inasema Mbowe amtuhumu Lowassa CCM, amtaka eleze kumradhi, amtaka akaeleze kilio cha wapinzani kwenye chama chake kipya hicho alichoenda. Lakini Godwin Gondwe kutoka kufanya usafi hospitali hadi UDC. Haya. Wakati habari nyingine ukurasa wa 3 ni mwili wa mwanafunzi wa kutwa karibu na shule yake. Imekuwaje? Pata nakala yako utajua kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa kimichezo hapa kuna habari inasema kwamba ligi ya mabingwa Afrika ni Simba dhidi ya AS Vita ambayo itapigwa leo katika viwanja vya Taifa hapo mida ya saa 1 usiku. Lakini habari nyingine ni kwamba hakuna namna, ni Simba kuiua AS Vita. Hayo ni maneno ya Aussems. Haya, na kamata gazeti la The Citizen, kuna habari hapa inasema Uganda Rwanda dispute takes toll on. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la The Citizen. Wakati ukurasa wa kimichezo kuna habari hapa inasema Simba on the brink of CAF Cup quarters. Haya, namuona hapa wachezaji hawa wa Simba, kuna Kagere, kuna John Bocco, lakini pia Emmanuel Okwi. Hawa ndio wataiwakilisha vyema timu ya Simba katika viwanja vya Taifa siku hii ya leo. Fanya hivyo kwenda tu hapo. Na kama gazeti la Daily News kuna habari hapa inasema JPM head for saving resident. Habari hiyo ni ukurasa wa mbele gazeti hili la Daily News. Wakati ukurasa wa kimichezo kuna habari hapa inasema Simba go for full fledged Vita. Na habari nyingine ni Yanga seek to extend gap of seek to escape gap at League Summit. Habari hiyo katika ukurasa wa kimichezo iko kwa uzuri, na nahitimisha na gazeti la The Guardian. Kuna habari hapa inasema Nassar unsetting extreme. Hayo ni maneno ya Chadema katika ukurasa wa mbele anaandika hivyo, wakati Elephant safe after Ruaha anti-poaching drive. Na ukurasa wake wa kimichezo basi kuna habari hapa. Kwanza kuna habari picha inayoonyesha wachezaji wa Simba, lakini habari yenyewe inasema kwamba Simba take on AS Vita Club in make or break CAF Champion League tie.
Na nina imani kwamba hawatoiangusha. Haya, mtazamaji wa Jamvi TV, mimi nahitimisha hivyo katika udondozi wa magazeti siku hii ya leo, ila nikusihi tu kama wewe ni mpenzi wa mpira basi fanya hivyo leo mapema kabisa kuweza kufika katika viwanja vya Taifa kwenda kushuhudia mchezo mkubwa leo kati ya Simba dhidi ya AS Vita ambao utachezwa pale kwenye mida ya saa 1 usiku. Buku zako tatu tu zitakufanya wewe uweze kuona mchezo huo, lakini pia usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe page yetu, na usiache kufuatilia vipindi vyote vitakavyofuata kutokea hapa hapa Jamvi TV. Mimi ni Zuleha Issa, kuwa na asubuhi iliyokuwa njema.